Tusaidie tusiyachunguze tu maandiko, bali turuhusu maandiko yatuchunguze na kutusaidia kufanya masahisho pale pote ambapo Bwana tunahitajika kufanya masahisho. Asante Mfalme wa amani, kwa sababu naamini itakuwa hivyo. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana asifiwe. Tumekuwa na mambo mengi mazito na mambo ambayo ni ya msingi sana, na tungesema kwamba tusiwe na muda wa kuchunguza maandiko, lakini ni muhimu. Amen. Kwa sababu kanisa
Wana huduma ya Deeper Life
Tanzania wanaendelea na ibada na wana somo hili. Kwa sisi tukiwa hapa na tusipokwenda pamoja nao, Jumapili ijayo tukikaa tunaweza tukaanza kuuliza maswali. Kwa hiyo hatutokuwa na muda wa kutosha, lakini naomba ujitahidi kuchukua nukuu zako, andika vizuri. Wengi wetu naamini vitabu tunavyo, tusome vizuri pia nyumbani, ili tunapoungana na kanisa juma lijalo twende kwa pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Filemoni ni sura moja, mstari wa 17 na mstari wa 18 ndio mistari yetu ya kukumbuka, mistari inayotuongoza kwenye somo letu ambalo linazungumza rai ya upatanisho na urejesho. Rai ya upatanisho na urejesho. Na hiyo mistari tuliyosoma ndio ni mistari ya kukumbuka, lakini mistari ya kutuongoza ni mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 25. Kwa maneno mengine, sura nzima ya kitabu hicho cha Filemoni. Bwana asifiwe. Mstari wa kwanza, Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Bwana asifiwe. Tunamwona Paulo anajitambulisha kama mfungwa, lakini anamtambulisha pia Timotheo kama ndugu, na anasema kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Na ukiendelea kusoma hiyo sura kama tulivyosoma kwenye mstari wa 17 na 18, kuna mambo yanajitokeza. Pamoja na kwamba sisi ni wapendwa, tumeokolewa, ni watu wa Mungu, kuna mambo hayajakaa sawa. Paulo anayatambua, anasema basi kama ukiona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu. Bwana asifiwe. Mpokee huyu kama mimi mwenyewe, na kama amekudhulumu au unamuia kitu, ukiandike hicho juu yangu. Paulo anaomba kwa niaba ya mwongofu ambaye Bwana amempa, amemhubiri Injili, amemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na katika kutathmini na kutazama maisha yake anaona kuna tatizo, kuna mahali ambapo mambo hayako sawa, na huko ndiko ambako anarejea. Paulo hakumrejesha tu kwamba nenda kwa Filemoni, Onesimo nenda huko, basi maisha yaendelee, huyu mchukulie tu ni mpendwa, usijali. Anasema kama kuna tatizo ambalo hawezi yeye kulishughulikia, kwa maana kama ni kulipa anadaiwa na kadhalika, hiyo kwangu nitalipa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo tunaona kama mtume aliona ni jambo la muhimu na akalisimamia mpaka limeandikwa. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba pale ambapo tumefanya makosa tunafanya masahihisho. Ni vigumu, lakini kwa neema ya Mungu tutaweza. Amen. Tunaitegemea neema na tunamwamini Mungu ambaye ametuokoa na atatusaidia kuweza kufanya masahihisho. Mambo ya mapatano ndani ya kanisa hata nje kuna kupishana hapa na pale. Ni muhimu tufanye masahihisho, tupatane, maana Biblia inasema heri wapatanishi, maana watamwona Mungu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kwa kila anayeitwa mwana wa Mungu kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikawekwa kwenye maisha yake na kikamfanya aikose mbingu, kwa sababu Biblia imesema wazi, heri. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unaliona kati ya wewe na ndugu au kaka fulani, dada fulani, linakufanya usiwe na amani naye, tafuta muda, tafuta ushauri na maongozi ya Mungu ili uweze kusahisha. Aidha mlijibizana vibaya, aidha hamkutimiza yale mapatano ambayo mlikubaliana baada ya wokovu, hakikisha hayo yote unayasahisha. Bwana asifiwe. Maana ni jambo la ajabu pia uweze kuwa ni mtu ambaye unakuja kushutumiwa kwamba nimeokolewa na unakwenda kuhubiri, umevaa na koti lako zuri, Mwenye koti anasema chukua la kwangu.
Anajitokeza
Amini nimeokoka, ila alitoeleweka, unaweza kupeleka mbali na ukaweza kuharibu ule ushuhuda. Kwa hiyo ni jambo la muhimu tuhakikisha kwamba tunafanya upatanisho, lakini pia urejesho, vitu tulivyovichukua na tunakumbuka, tunajua. Kama tukumbuki wapi tulivichukua ni vya nani, tuende tukatafuta ushauri kwa mchungaji na Mungu atatuongoza vizuri. Tutafanya huo urejesho na kila kitu kitakuwa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, salamu za Paulo mtume au utambulisho na salamu za Paulo mtume. Mstari wa kwanza hapa anasema wazi, yeye ni mfungwa, anajitambulisha hivyo, lakini pia anawatambua ndugu wengine katika Kristo. Bwana asifiwe. Kama mfungwa, lakini hakuondoa wajibu wa kutekeleza lile ambalo liko ndani la uwezo wake. Hakusema mimi ni mfungwa wa Kristo na kwa sababu sina uwezo wa kufanya urejesho, sina uwezo wa kumsaidia Timotheo afanye urejesho. Alimsimamia, alimsaidia na akamuongoza. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu anajua anawajibika, na Biblia inamwagiza kwamba yeye kama mtu ambaye lazima atimize Mungu anataka ayatimize.
Amwone Mungu ni lazima atimize yale yote ambayo
Bwana asifiwe. Na hiyo tu ni kwa neema ya Mungu. Kutambua ni mfungwa wa Kristo ni kwa neema ya Mungu. Kufurahia ni kwa neema ya Mungu.
kuwasaidia.
Kuwasaidia wengine waendelee ni kwa neema.
Kwa hiyo
Yote haya upatanisho, urejesho
yanawezekana kwa neema ya Mungu, na kila unayeitwa mwana wa Mungu uliokolewa kwa neema ya Mungu, hakikisha kwamba una
Mungu. Simama katika kumwamini Mungu akupe neema uweze kufanya hayo marejesho na huo upatanisho kwa wale wote ambao unawadai, wanakudai au kuna jambo kati yako Bwana asifiwe.
na wao
Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka, hata tungekaa tukasema ni somo la Agano la Kale, Biblia
funika. Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitopita kamwe. Kwa lazima
tujikite katika hayo na Mungu atatusaidia.
na tuyatekeleze
Bwana asifiwe. Bwana maisha yako.
na kusaisha. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kipengele cha pili, shukurani, maombi
Na faraja kutoka
kwa Filemoni, kwa maisha ya Filemoni ya tunaona kuna shukrani ambazo zinaonekana wazi kuanzia mstari ule wa 4.
kimfano. Shukrani
Anasema namshukuru Mungu wangu siku zote
nikikumbuka
nikikukumbuka
katika maombi yangu. Bwana asifiwe.
anasema
Bwana shukuru Mungu kwa sababu gani?
anaona mabadiliko yaliyopo na namna ambavyo kuna kule kudhihirika kwa wema na uaminifu wa Mungu katika maisha ya
Mabadiliko yaliyotokea huyu ndugu, na hakufanya hivyo kwa maana ya kutaka tu kuonekana au kuwa tu katika hali ya kawaida. Anajua kabisa hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Wokovu ni kazi ya Mungu, urejesho Mungu pia anatupa neema, ni kazi yake, kwa sababu anataka tuwe safi, tumpendeze yeye mbele ya watu, mahali popote, wakati wowote, kila siku. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema heri wenye moyo safi. Wenye moyo safi ndio watu wa Mungu, ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwanyima neema ya kuweza kutimiza yale ambayo wanataka wayatimize. Lakini pia ni tabia ambayo lazima iwe ndani yetu katika kumshukuru Mungu kwa kutusaidia kutimiza yale ambayo Mungu ametusaidia kuyatimiza, na hiyo ni njia mojawapo pia ya kuendelea kupokea neema zaidi, kuendelea katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu tusipokuwa na shukrani ya kwamba Mungu ametuokoa, hatuna shukrani ya kwamba Mungu ametusaidia kufanya urejesho, tunaweza tukapoteza wokovu wetu na tukaweza kwenda mahali ambapo si sahihi. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba tuweze kuwa ni watu wenye shukrani, tuweze kuwa ni watu wenye maombi, tuweze kuwa ni watu ambao tutakuwa ni faraja kwa wale ambao tutawasaidia, tutawarejeshea zile mali au makosa ambayo tuliyafanya tukasawazisha, wataona huyu ndio Kristo. Haya ndio maana ya maisha ya haki, maisha ya usafi, maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo sio shukrani tu kwa sababu una baraka fulani, sio shukrani tu kwa sababu kuna upendo fulani. Unamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekusaidia kutimiza ile hatua ambayo katika hali ya kawaida ni ngumu, na wengi wanakwepa kutimiza swala hilo la kupatanishwa na fulani, kufanya urejesho. Anasema sio lazima, siwezi kufanya hivi, mimi yule basi. Unapaswa kuwa mnyenyekevu na kumwomba Mungu akupe neema uweze kuendea hiyo hatua na kuweza kufanya masahihisho.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kipengele cha tatu na cha mwisho, rai ya Paulo kwa Onesimo. Rai ya Paulo kwa Onesimo, mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 25. Sitaweza kusoma leo yote, lakini nitasoma mstari ule wa 10. Anasema, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo. Ni rai ya Paulo kwa Onesimo, nimekuzaa na ninapenda uendelee, na ninapenda uendelee kusimama, napenda uendelee kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu ndio jambo la maana na la msingi kuliko yote. Umefanya mambo mengi, lakini hili ni la msingi, kuendelea katika maisha haya, kujitoa kwa ajili ya Mungu, kuendelea kumtumikia Mungu maisha yako yote. Na hiyo inakuja kwetu kama watu wa Mungu, tunapopata neema ya kuwasaidia watu mbalimbali kumjua Mungu, tunapaswa kuendelea kuwasihi waendelee kumtumikia Mungu, kujitoa kwa Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu maisha yao yote. Bwana asifiwe. Changamoto mbalimbali zinaibuka, shutuma mbalimbali, dhiki, adha, lakini ni wajibu wetu kusimama pamoja nao, ni wajibu wetu kuwashauri, ni wajibu wetu kuwaombea, ni wajibu wetu kuwaandikia hata message, ni wajibu wetu kuwatembelea, ni wajibu wetu kukaa nao na kuzungumza nao, ili kwa neema ya Mungu waendelee kusimama kama ambavyo Mungu anataka wasimame. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kijana yote umuone hapa hajakuwepo kwenye mkutano, unaweza ukasikia ana tatizo hili, ana tatizo hili, ana labda ana shida hii, amegombana na huyu, ndio maana hakuja na kadhalika. Ni wajibu wako kama kijana ambaye unafahamu, unakwenda kwa huyo mtu, unazungumza naye, yuko hapa fulani hajaja kwa sababu ya fulani, unachukua muda wa kutosha, pia unaomba, kwa sababu si rahisi, anaweza akakukatalia tu, lakini tunamwamini Mungu kwamba kwa neema ya Mungu tutatafuta kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamwona Mungu. Ni wajibu wa kila mmoja kufanya jitihada na kuwasaidia watu wengine kutafuta kuwa na amani, lakini pia na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hawezi kumwona Mungu. Kwa hiyo ni wajibu hata wa sisi tulioko hapa na kuwasaidia wengine huko nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa hayo mimi naamini umeshapata picha, utafanya sehemu yako, utasimama kwa namna ambavyo Mungu atakusaidia na utaweza kuwa ni kielelezo na kuwasaidia wasiojua maana ya upatanisho, lakini pia urejesho. Ni masomo ambayo katika rika zetu ni vitu ambavyo havipo, hasa vijana kwenye siku za leo. Zungumze swala la upatanisho, achana naye, sijui urejesho sio lazima. Maandiko yanatuelekeza tusimamie hilo, tuwasaidie wengine kuja upande wa Bwana na kutimiza haki yote. Bwana asifiwe. Pale ulipo, naomba uinamishe kichwa chako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Inawezekana ni kwa mara ya kwanza unasikia somo hili, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya 10, lakini unahitaji neema ya Mungu uweze kuwa ni mpatanishi, uweze kuwa ni mtu unayeweza kupatanishwa na watu, uweze kuwa ni mtu unayefanya urejesho, unawasaidia na wengine kufanya urejesho na unawaombea, sio kwa ushabiki, sio ili tuonekane, ni kwa sababu unajua ndio maagizo na maelekezo ya Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba